Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Nataka nifundishe uweze kuelewa. Wakati mwingine ya kanisa, nataka nikufundishe uweze kuelewa. Watu wengi wamekalia upande mmoja, kuomba kuombewa, kuomba kuombewa, lakini ni wavivu, lakini ni walegevu. Sasa mtu kama huyu ni kama anaomba nipe mboga, nipe wali, utamwekea wali wa moto kwenye mkono? Una bakuli? Sina. Una sahani? Sina. Kwa hiyo tabia ambazo zimeshikamana na watu zinasababisha waende viwango vingine. Haleluya. Wengine wanatafuta kazi. Unapotafuta kazi, watu wanapenda kujua, nina shirika langu, nina kampuni yangu, ninataka niajiri mtu mwenye bidii, nataka niajiri mtu mchapakazi, lakini nataka kujua tabia ya mtu. Ni mtu mlegevu, ni mtu mvivu. Hasa mtu kama yule unampa kazi kwenye shirika lako, kwenye kampuni yako, unampa kazi, ataendeleza kampuni yako, ataendeleza shirika lako, ataendeleza kanisa? Huyo mtu ataendeleza. Kwa hiyo kazi unayoitafuta pia watu wanaangalia tabia yako. Ndio maana unapofanya interview wanakufuatilia kutaka kujua tabia yako, wanafuatilia ulikotoka. Na ndio maana ukuuliza umefanya kazi wapi, umefanya kazi wapi na wapi, jaza fomu hiyo. Unaulizwa. Baada ya kuulizwa unaambiwa baada ya siku 5 tutakujibu. Wanafuatilia mahali ulipofanya kazi. Wanaambiwa huyu mtu bwana alifukuzwa kwa sababu ya uchelewaji. Huyu mtu bwana alifukuzwa kwa sababu ya ufujaji wa fedha. Huyu mtu bwana alifukuzwa, ni mtoro sana kuja kazini. Anakuja kazini saa 3. Bwana, alafu sababu nyingi. Oh, mtoto alikuwa mgonjwa, mama mkwe alikuwa mgonjwa, baba alikuwa hivi, jirani ilikuwa hivi. Kwa hiyo kulikuwa na msiba. Yaani ni mtu wa maelezo mengi, lakini maelezo hayo unayatoa ndio, unasikiwa ndio, unakubaliwa ndio, lakini hasara kwenye shirika umeshapata, umeshaingiza hasara kwenye kampuni, umeshaingiza hasara. Hasa nataka nikwambie kwamba unapotaka kwenda juu, huo unafanya jambo lako mwenye binafsi, unafanya kazi kwa watu, unafanya kazi kwenye mashirika, unafanya biashara, unalima, unafuga. Yani lazima uhakikishe ukitaka kwenda juu, ukitaka kwenda viwango vya juu, iwe ni katika huduma za kiroho, uhakikishe kabisa pepo la ulegevu, uvivu ulipruni, ulifukuze. Yaani ulichukia, ulifukuze. Sababu pepo ili ukamatana akili za watu, ukamatana midomo ya watu, ukamatana. Mtu mlegevu akitazama tu kazi, sema hii kazi ni kubwa sana. Nipe kazi, kazi yoyote tu wewe nipe. Haya, anapewa kazi. Hapana, hii kazi kubwa sana bwana. Hii kazi kwa hiyo anachotafuta nini sasa? Mtu mvivu hatakiwi katika jamii. Ni mtia hasara katika jamii. Alafu mvivu ingia kwenye kula, anakula kuliko wengine wote. Mvivu ni msemaji kuliko wengine wote, mpiga porojo kuliko wengine wote. Yaani mapepo hayo yako mdomoni, huwa ni hodari kuongea, lakini katika mikono, mikono haina nguvu. Mtu mlegevu mikono haina nguvu, mtu mvivu mikono haina nguvu, lakini nguvu yake inaenda wapi? Mdomoni. Anaongea kama chiriku. Akiongea utazani, yani huyu ndio akipewa kazi anaweza kamaliza baada ya muda mfupi, lakini kazi akiangalia hivi, mapepo ya uvivu yanalegeza kiuno, yanalegeza viungo vya mwili. Aisee, hapana, hii kazi hapana, too much, too much, hii kazi hapana, kazi kubwa sana hii. Ilitakiwa labda ungelipa milioni, hata milioni, hata mshahara mwenyewe ofisini kwa pale, hata kuna anayelipa hata milioni, lakini linatamka tu, ili mradi limewe kusikia kuna milioni. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Yesu asifiwe na tusaidie sana.
Amen. Amen.
Mlegevu hawezi kufanya kitu cha kiwango. Mtu yeyote mwenye roho ya ulegevu hawezi kufanya siku yeyote kitu cha kiwango. Kwa hiyo kama unakusudia kufanya vitu vya kiwango, na ukianzisha kampuni yoyote, shirika lolote na vision ya viwango, uhakikishe chuja sana mtu wa karibu na wewe. Mlegevu hawezi kufanya kitu chochote cha kiwango. Mlegevu hawezi kufanya kitu chochote cha kiwango, iwe ni huduma ya kiroho, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni ufugaji, iwe ni miradi, iwe ni uvuvi, iwe ni chochote kile. Mtu mlegevu mvivu hawezi akafanya chochote cha kiwango, kwa sababu vitu vyovyote vya kiwango huwa vinahitaji watu waliothubutu, Watu wenye bidii waliothubutu, ambaye anathubutu kufanya kitu ambacho mtu yeyote mwingine hajawahi kuthubutu kufanya. Mlegevu hufikiri, kuwaza na kupanga kwa unyonge. Yaani sikiliza pia, mtu mlegevu na vivu. Nataka yani uombe Mungu akuwezesha kupe roho ya nguvu. Ndio maana maandiko yanasema Mungu ametupa sisi roho ya nguvu, sio ya woga, sio ya ulegevu, sio ya uvivu. Kwa sababu mambo ya Mungu tunahitaji kuyafanya, tunahitajika kanisa tuwe na nguvu. Tunahitaji tuwe na nguvu. Mambo unapohitaji kufanya mambo chochote cha kiwango duniani huwa ni ushindani. Lakini kama ni ushindani, kama una roho ya uvivu, kama una roho ya uvivu na roho ya ulegevu, hutaweza ushindani. Chochote duniani ni ushindani. Chochote duniani ni ushindani. Masomo yako ni ushindani. Ndio maana wengine wanaingiaga shule, wakifika shule anatafuta kwenda shule. Mama anataka kwenda shule, baba anataka kwenda shule, shangazi anataka kwenda shule. Akifika shule hivi, mvivu, mwanafunzi mvivu, mwanafunzi mlegevu. Akifika shule, mwanafunzi mvivu, mwanafunzi mlegevu. Akifika shule, anaanza kusema, chakula chenyewe kila siku ugali maharage, alafu chakula chenyewe, alafu mazingira yenyewe, alafu walimu wenyewe hata hawapo. Yaani anatafuta visingizio maelfu, mvivu. Lakini wapo wengine hapo hata hawaoni matatizo haya. Lakini mlegevu na mvivu, visingizio vingi kibao. Mungu wetu atusaidie. Tunafundisha atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, lakini atendaye mambo kwa bidii hufanikiwa, hutajirisha. Kwa nataka nikuambie kwamba tunapoishi katika dunia hii, jipange. Alafu wakati mwingine mvivu, wakati mwingine mapepo yanamtafutia wavivu wenzake. Mtu mvivu, roho iliyo ndani yake hutafuta makundi ya wavivu waliko. Mtu mvivu anapotembea hutafuta makundi ya wavivu waliko. Kundi la wenye bidii hawezi kwenda, lakini kundi la wavivu anataka, akikuta wameketi wanapiga zoga, anaona ni hapa hapa tena na salamu yao kabisa. Mambo vipi majamaa? Safi kabisa, poa kabisa. Vipi? Tupo tu. Nini? Sunaona tu. Sunaona tu ile yenyewe sunaiona tu. Yaani akisema ile yenyewe na yeye bwana, si tupo hapa, tumeamua kujipumzisha hapa, tumeamua kupiga zoga tu hapa. Ameona amefika ndo kijiwe chake. Kwa siku nyingine anazunguka huko, kesho asubuhi, jioni anaenda kwenye kijiwe. Lakini mtu mwenye bidii, mtu mwenye bidii, mtu mwenye bidii huwezi kumkuta vijiweni. Mtu mwenye bidii huwezi kumkuta vijiweni. Akili yake inafikiri mbali, mawazo yake anawaza mbali, mipango yake anaifuatilia kwa mbali, na ana usingizi mchache. Alafu usipende sana usingizi mzito, unalala saa 2 mpaka asubuhi je uamshwe. Vipi leo? Hivi pamesha kucha. Usione kwamba ni usingizi umaskini. Usingizi sana umaskini. Lala usingizi mchache, akili yako iwe na muda wa kufikiri, akili yako iwe na muda wa kupanga. Alafu amke na asubuhi na mapema ufuatilie mambo yako uliyeyafikiri na uliyeyapanga. Kwa mlegevu ufikiri, huwaza na kupanga kwa unyonge, na hufanya vitu vyake kwa kupapasa papasa, kujaribu jaribu. Hana uhakika na kitu anachokifanya. Ndio maana unaweza kukuta kama ni kulima, anaweza kalima lima hapa akaacha. Anadhani anarudi kesho, arudi. Anaweza kapanda hapo akaota, unadhani yameota, unadhani kesho anakuja kupalilia, majani yanaenda, ukashangaa majani akafunika yale yaliyoota. Watu wanasema yani huyu mtu alipanda, yani yaliota vizuri, hakurudi. Yani ndio wanakuaga hivyo. Kuona jambo lolote sio kilimo tu, jambo lolote anajaribu, anaacha. Anajaribu biashara, anajaribu, huwa wanajaribu, wanapapasa papasa. Uwe mtu ambaye anapoamua kufanya jambo lifanye likamilishe. Mungu anatenda kazi na wenye bidii, kwa sababu Mungu anapotaka kufanya mambo yake hutaka kufanya kazi na wale watu ambaye wana bidii, ambaye wanajiamini, ambaye wana uhakika na kitu anachokifanya, ambaye hata mwingine akakupuuza akakwambia huna kitu unachokifanya hapa, lakini mwenye bidii akili yake inaona mbele, Macho yake anaona mbele. Hamna unachokifanya pale, lakini yeye macho yake anaona mbele, akili zake zinaona mbele. Haleluya! Sasa hivi unaweza ukaona huoni mafanikio, lakini mwenye bidii anaona hapana, haya matunda nitakula mwaka kesho, haya matunda baada ya miaka 3, haya matunda baada ya miaka 5, na kuna mengine hapo anakula baada ya miezi 2. Haleluya! Yesu asifiwe. Uwe mwenye bidii, kataa roho ya ulegevu, kataa roho ya uvivu, iwe kwenye huduma za kiroho, iwe kwenye biashara, iwe kwenye masomo, iwe kazini, iwe popote pale, kataa roho ya uvivu. Uwe kwenye kazi zako binafsi, kataa kazi za uvivu. Hakuna roho iliyo chafu kama roho ya ulegevu. Hakuna roho chafu kama roho.